Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amekutana na kufanya mazungumzo na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wilaya ya Ilala, huku akisema mikopo wanayokopa maarufu kama kausha damu imekuwa changamoto kwa waendesha pikipiki wengi, huku akiwasihi na kuwataka kuhakikisha wanakopa sehemu sahihi ambazo wanaweza kulipa kwa urahisi.
Unaweza kukopa 2,700,000 ukaenda kufanya biashara mahala, huyu akakupigia dhamana, ukarudisha pesa ya watu, ukapeleka baada ya mwaka mmoja hivi pikipiki nyingine, ukachukua pikipiki nyingine, ukakaa nayo mjini, maisha yakafanyaje? Yakasonga mbele. Lakini ukikopa, mimi tena mkuu wa wilaya nakuja, kamata bodaboda, ingiza hapa, nenda kituoni, ukifika pale unalipa 1,100,000. Mkopo wenyewe wa milioni 2 hali balaa. Sasa ukienda ukitaka nilipe milioni 2, faini napata wapi? Awi? Awi? Hapo ndipo mkopo unakuwa na thamani. Sasa hili tunataka twende tulimalize, tufanye kazi nzuri hapa. Mheshimiwa Rais anataka sisi tuwasaidieni ninyi namna ya kuishi. Na nyinyi mkiishi, sisi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kusema tumewasaidia vijana kadhaa kujikomboa, wanajiajiri, na ndugu zangu wameoa na dada zangu wameolewa. Kwa nini? Kwa hii biashara. Ukifanya hivi, wale dada zangu ambao wangeweza kwenda kujiuza hawawezi kwenda kujiuza kwa sababu mume wake anapata nini? Anapata hela na yeye anapata riziki. Akienda mkopo akina mama huko, akienda mkopo, anaachana na masuala ya ile mikopo ya kichawi, ile ya kichawi ya kibaka. Ile sio mikopo. Na ukiona mtu ana ile mikopo ile tunaita nini? Kausha damu. Yule mtu kwanza atakiwe kulipwa, anatakiwa aende mahakamani, apeleke mahakamani ili akapeleke fomu la mahakamani. Kausha damu ni sawasawa na ubakaji. Kuna mbaka mtu bila ridhaa, unamchukulia mtu pesa zake bila ridhaa yake, ni ubakaji, kausha damu. Sasa hiyo tunaenda kuimaliza. Nikawa namwambia kuna mtu wa tatu hapa tunatakiwa tumuingize ili atusaidie sisi kwenye ile shilingi 370,000. Huyu mtu wa tatu ni yule anayeagiza pikipiki tunazozinunua sisi, kwamba wewe kama umeweka boxer na kama unataka sisi wote tununue boxer, tushushie kutoka 2,700,000 tufanyie 2,600,000, alafu benki atakulipa pesa na sisi tutapata interest kidogo, na wewe utafanya biashara hapo. Hivi sasa mimi nitakapokwenda kulipa sitalipa milioni 300,000, nitalipa labda 170,000 au 200,000. Ile nyingine tumekata faida ya yule mleta pikipiki, kwa sababu tunachukua kwa wingi, na yeye anachukua hela keshi benki, na sisi dhamana tunapata hapo vipi?
Kwa kweli ni mikopo ambayo ilikuwa inatuumiza, ni mikopo ambayo haikuwa na tija. Ulikuwa unajikuta unamaliza pikipiki yako, kwa mfano umemaliza mkataba, kwa sababu kuna wengine mikopo anakupa miezi 15. Mfano mkopo wa miezi 15 maana yake ni mwaka mmoja na miezi kadhaa. Unakuja kumaliza huo mkopo unakuta kwamba pikipiki ya kawaida ambayo ni ya 2,600,000 au 700,000 umerejesha milioni 5. Na hiyo pikipiki tayari ishachoka, bima ilishaisha, vibali vingine vyote vimeisha. Kwa inabidi sasa baada ya kumaliza mkopo unaenda kwenye marejesho mengine tena ya kununua vifaa vya kugharamikia ile pikipiki. Lakini pia hii mikopo ya umiza mbavu hii wengine walikuwa wanatumia kama ndio kigezo cha kukushikia. Usipopeleka rejesho kwa muda wiki moja, wanakunyang'anya kile chombo, wanampa mtu mwingine tena mkataba.
Naitwa Tito Lazaro, ni afisa habari wa shirikisho la bodaboda bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tuko na kikao hapa na mkutano mkubwa na Mheshimiwa DC wa Ilala, tukipokea maelekezo na sisi kutoa maelekezo kwa bodaboda na bajaji katika wilaya Ilala.
Mheshimiwa DC ameelekeza kwamba madereva wote ndani ya wilaya ya Ilala waingie katika mfumo tambuzi, mfumo wa database ambao sisi tunautoa, tunaufanya kama shirikisho, kwamba dereva lazima atambulike, anaishi wapi, anatoka wapi, anapaki wapi, jina lake nani, hadi baadhi ya ndugu zake pia. Mfumo ambao utarahisisha mno mambo ya ulinzi na usalama na utambuzi kwa madereva hawa. Lakini pia madereva wanatakiwa wawe na uniform tambuzi kwa wilaya ya Ilala, na kila wilaya itakuwa na uniform yake ambayo itakuwa na namba nyuma na pia itakuwa ina jina la wilaya ambayo dereva yule anatoka, namba ambayo ukiingia tu kwenye simu yako kupitia mfumo ule unamtambua udereva ni anapaki wapi na kila kitu, jambo ambalo kwetu sisi ni jema sana na zuri sana, ambalo litaturahisishia kuwajua madereva hawa ili uhalifu pia uweze kupungua katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini pia tulikuwa tunaongelea swala la mikopo. Madereva wengi wanaingia mikopo ambayo kandamizi, mikopo ambayo mtu anakopa bajaji au bodaboda analipa pesa nyingi sana, sisi kama vile kausha damu mikopo ile. Kwa hiyo kwa benki ya CRDB ambao kama vile mkombozi wetu wanatoa mikopo hii kupitia sisi shirikisho, dereva atakopa kwa kupitia kwa gharama ndogo sana, na sisi kama wadhamini wake kama taasisi, na ataweka marejesho madogo mno kwa wiki. Lakini pia kuna bima hii ya afya, bima ya buku. Madereva wengi sana wamekuwa wanatibiwa kwa gharama kubwa sana pale Moi tulikuwa tukishuhudia mpaka milioni 7, milioni 8, na sisi maisha yetu ni ya chini sana.